Mitume sura ya 2 mstari wa 38.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kejete Mstari wa 38.
Nitasoma katika jina la Yesu.
Nasoma kutoka kwa Yesu.
Anasema Petro akamwambia, tubuni mkabatizwe.
Tia naye. Petro akamlonjera, mtubu Mkabatizwe.
Unatakiwa ufanye nini?
Bitu tubu.
Tubu, alafu kwa jina la Yesu mpate ondoleo la dhambi.
mkabatizwe Mtuje ondoleo la dhambi.
Kwa ukitubu kama dada alivyokuja leo akatubu na akaenda kwenye hatua ya pili ya kubatizwa.
Kwa hiyo tubu kwa Akapita
Anasema baada ya hapo mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Baada ya baho bochelewa.
Kwa kuna mambo mawili yanaanza. Tubu. Kama una dhambi ya kukosa uvumilivu, tubu. Jambo la pili, Nenda kabatizwe.
Uvumilivu tubu. Afu bito kabatizwe.
Kubatizwa manake kuachia mambo ya zamani.
Kubatizwa maana yake
anasema nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kipawa cha Roho Mtakatifu ni ahadi ya Mungu. Na ni ahadi kwa ajili ya watu wote wanaomwamini Mungu. Ni ahadi kwa ajili ya watu wote ambao wameamua kuokoka.
Ni ahadi kwa ajili ya watu wote wameokoka.
Kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, utaweza kupata nguvu ya kuwa na roho ya Pasipo uvumilivu, haiwezekani ukampendeza Mungu.
kwa nguvu za numbula hiyo kuweza tuka nguvu uvumilivu. Numbula ya uvumilivu. bila uvumilivu sikuwezekana Ukamwenda Mungu.
Utakuwa ni mtu wa kulalamika.
Kwa ni mtu wa kulalamika.
Na naomba nikwambie mpendwa katika Bwana, mtu yoyote ambaye ni mlalamikaji, ni mtu wa hovyo kabisa ino.
mtu yote ni mlalamikaji, duniani. Ni mtu wa hovyo kabisa dunia Unaona kila kitu yakulaumu yakulaumu sogo yake, yakulaumu wanakwe, Yakulaumu mpaka rafiki Hiyo ni mtu wa hovyo kabisa.
Mtu kila kitu analaumu. analaumu mume wake, analaumu babake mzazi, analaumu watoto wake, analaumu marafiki zake. Huyo ni mtu wa hovyo, Kwa sababu mtu ambaye analaumu,
kusoko mtu anamleta kulaumu, yasina wale ni wa hovyo, wanaokumvumilia kwa sababu sio kumlonga.
yeye mwenyewe ni wa hovyo, wanamvumilia kwa sababu tu hawamsemi, Lakini uvumilivu, ni tunda la Roho.
lakini uvumilivu Ya ni tunda la na unasache.
Na ukitaka kupata uvumilivu